Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV moja kwa moja kutoka kule Mkwakwani Tanga. Ni mechi nyingine tena ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ikiwa ni Novemba 30 siku ya Alhamisi mwaka 2023. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea hivi leo ambapo ni wenyeji Coastal Union dhidi ya Geita Gold, wenyewe wakijiita ni wazee wa chimba migodi, lakini kwa wenyewe wenyeji wakijiita Coastal ni COASTAL UNION. Ni mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, dakika 45 zikiwa tayari zimeweza kutamatika, timu zote zikiwa zimeenda mapumziko. Ni moja kati ya mechi ambayo timu zote mbili ilikuwa kimsaka mwenzake papatu papatu, zilikuwa zikishambuliana, lakini kwa upande wa timu ambayo imeweza kupata matokeo mapema ni dakika ya 12 ambapo ni wageni Geita Gold ambapo waliweza kupata goli la mapema la kuongoza kwa mchezaji ambaye anaitwa Valentino Mashaka, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiaminiwa na kocha wa Geita Gold na amekuwa akifanya vizuri pale anapopewa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza na akaweza kuandikia Geita Gold goli la kwanza mnamo dakika ya 12, huku COASTAL UNION akaweza kujitafuta mnamo dakika ya kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, mnamo dakika ya 30 kuelekea 40 hivi, mchezaji ambaye anaitwa Roland Beakou akaweza kusawazishia COASTAL UNION moja kati ya magoli mazuri, ilikuwa ni free kick ama mipira ya set pieces, kwa maana mipira ya kutengwa, ulivushwa ule mpira na akaweza kuruka, huku mlinda mlango wa COASTAL UNION alikuwa hana, wa Geita Gold alikuwa hana la kufanya, na hivyo akaweza kuruka free head up na kuweza kuamsha tena mashabiki wa COASTAL UNION ambao walikuwa wamekaa kimya kwa muda wote na kuweza kuelekea COASTAL UNION goli la kwanza. Timu zote zimekuwa mapumziko wakiweza kupimana jasho, kwa maana kila mmoja akiweza kuona nyavu za mwenzake, kwa maana COASTAL UNION moja huku Geita Gold ni moja. Ndio hivyo magoli katika upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Je, ni nani kuondoka na alama tatu katika mchezo huu wa leo? Ni kati ya wenyeji COASTAL UNION ama ni Geita Gold? Goli la COASTAL UNION akisawazisha mnamo dakika ya 30 ikiwa ni dakika 29 sekunde 51, na mnamo dakika 30 scoreboard ikaweza kubadilika COASTAL UNION moja huku Geita Gold moja. Ni half time katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, COASTAL UNION moja Geita Gold moja. Bila tuomba na michezo wako leo hata Super Defender Reporter Mashishi TV official Mutri Msanoaji kule Instagram, nenda napatikana kwenye moja la official Mutri Msanoaji, lakini pia kule nenda kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwenye moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Ni kusiendelea kubaki hapa hapa kuweza kujuza matokeo yote katika mchezo wa leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni wenyeji kati ya COASTAL UNION dhidi ya Geita Gold. Ni siku ya Alhamisi Novemba 30, ikiwa ni mwezi wa 11 ikiwa ikitamatika hivyo mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ikitamatika katika mechi ya mwisho usiku wa leo kule Mkwakwani Tanga. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.